Halo, kuna kazi nataka unifanyie. Yes. Tupatane Adams.
Lakini niko na only 5 minutes. Dad hajui kama nimetoka.
Babe, yaani tumefikishana hapo.
Ah, si unajua tu ni dad ndio issue.
Sasa dad ndio amefanya hata huwezi nisalimia.
Ah, pole, uko aje?
Mi niko poa, uko aje?
Niko poa apart from dad tu, otherwise mi niko poa.
Kuuliza kitu.
Mhm.
Si unajua nakupenda.
Mm.
But unaamini hivyo?
Hey.
Na unanipenda.
Mm.
Sasa tutaishi hivi mpaka lini?
Unajua tu mimi sina shida, dad ndio issue. Because otherwise kila kitu yeye ndio ana nini analeta shida on everything.
Basi tufanye hivi, sikubali story yangu. Wacha to date, you never know, labda hapo mbele atakuja akubali.
Alafu tutakutana aje alafu nikukubali?
Huwezi jua, huwezi jua mambo ya Mungu.
What's next?
Wewe wacha to date, alafu huko mbele you never know itakuwa aje.
Haki inaweza kuwa ngumu. Unajua tu story na dad na religion and all that. Ai, sidhani kaa itaweza.
Wewe tuende nalo bana, mambo ya kesho hiyo itajipanga.
Hata pale niko nimeshakaa nje kushinda time yenye nafaa kukaa. Mimi nitaji acha niache tu niende tu kindly.
Yaani umeamua tutakaa hivyo.
Wacha tutaongea baadaye. Saa hizi already dad ako home na unajua tu lazima ataleta shida.
Yaani hata tuwezi kaa naye hata 10 minutes.
Sidhani. Tutaonana baadaye.
Oi.
Manze usikie kile kisanseke na huko hivyo chini.
Anadaje?
Kile kijangu kile kibigi.
Ule alikuwa ajaribu kushuku ile day.
Eh. Ay, manze mimi nashuku kuna msetu hapa hivi hizi maeria manze anatupeana.
Walai.
Eh. Polisi manze inabidi mtoe manze.
Sasa unaelewa hii shughuli bana, usipochangamka mapema before msaa kuangushe ndio muangushe.
Si unakumbuka ule boys huko hivyo down?
Uh-huh.
Ausikia ali nini? Alinyuri hiyo juzi tu.
Sasa hapo ninafaa kuwa haraka bana.
Ah, manze hapa hivi inabidi manze tukae tu macho.
Juu hadi unacheki sahii shughuli pia haiko. Sasa tusipochangamka mapema unajua itakuwa ngori.
Manze alafu bado hata sijalipa hadi rent, kichele haiko manze. Kichele ama chelete. Kuna
Sasa hii bana shughuli imekuwa kidogo bana.
wewe tufanye hivi. Hapa hivi bado manze nakaa nikitetemeka tetemeka, si tufanye hivi. Si unakumbuka ile mraa leo jioni?
Ah, sasa unajua si lazima ipigwe.
Hiyo mraa leo lazima tu tuipige. East or west. Siko best. Iko best, lazima tupige manze. Wewe, acha kwanza niishie manze. We, mimi wacha tutabonga yo.
Si nitapata nayo mere.
Sawa, jioni.
No.
Alaikum salam. Suleimi, umetoka wapi? Hizi ni saa ngapi unaingia kwa nyumba?
Ilikuwa interview
Ulikuwa interview. Interview ya nini?
ya job.
Yaani Suleimi unaniangalia hivi unaona nafanana Jua Kalulu, si ndio? Wewe umenibeba mjinga, si ndio? Unafikiri hujui kwenye ulikuwa? Nataka uniambie ukweli. La sivyo tunakosana. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa interview.
Ulikuwa interview. Yaani umeniangalia hivyo ukaona mimi ni rika yako unaweza nichezea akili venye unafikiria. Eh? Man, dad. Huyo mwenzako mnapelekana naye wapi? Ulikuwa interview. Sijui unataka kuniambia sijui ulikuwa na huyo jamaa mkora ambaye wa marasa muuzaji mihadarati?
Uuzaji mihadarati.
Auzangi mihadarati? Huyo jamaa mwizi anakaa muuaji. Ndio umeanza mahusiano na unafikiri sijui? Sasa hiyo ni aibu gani unataka kutuletea kama jamii? Eh? Mtu angalia venye navaa, ona venye nafikiria, watu wananifikiriaje? Mimi ndio napeana mawaidha hapa. Tabia za familia yetu tuko sawa, imani yetu iko sawa, lakini hizi ni aibu. Mulianzanaje? Ulianzia wapi wewe? Ulipotelea njia wapi? Utaongea?
Niongee.
Wacha nikuambie, kuishi kwingi ni kuona mengi. Mimi na itikadi zetu na imani zetu na familia hatutakubali huo uhusiano. Na ni thubutu nikuone na ama nisikie ama ni yote ati mulikuwa na yeye. Hizi miguu ni takatakata zote hizi. Ukuishi kiwete kwa nyumba yangu. Aki, nikisikia wewe utaniona, utanijua. Ati nimesema nini?
Tumeona na yeye.
Nikikuona na yeye tena ama nisikie. Ati ukifanya nini?
Kuonana na yeye.
Ama nisikie. Umefanya nini? Uongei? Hebu toka hapa.
Mambo?
Rastaman. Aje?
Hamjaacha kuzurura ovyo ovyo?
Haya, ulikuwa ututusi.
Ka jokes tu.
Leo hata ni saa tu, si hata muende mfue nguo kama mademu wengine.
Sasa umetuangalia hivi ukaona tunakaa mama fua ama wasichana wachafu.
Wasichana wachafu. Hatuwezi jifulia, Hatuwezi jipanga tufue alafu tutembee.
Tunakaa mama fua hata.
Ni idea tu, kwani ilikuwa ni vita?
Hey, we.
Ai.
Unafikiria sisi tunazunguka huku tukitafuta wasichana kama wewe?
Ah, saa nipatieni mie nikakunywe chai, mi sikuwa na maneno mingi.
Tafuta Waislamu. Ati?
Aya, na by the way mlifikishana wapi na kale kama Islamu kako?
Toto yellow yellow.
Acha.
Ai.
Alo, unataka tu tule tufupi hivi.
Tu yellow tufupi.
Ah, ni nini nyinyi? Kwani mlikuwa na maneno?
Ati ni nini nini?
Ai. Nini? Sasa hadi unaanza kuchora map.
Hey, umezama.
But seriously, mkoaje na wako kama Islamu?
Tuko tuko tu.
Mbona una force?
Eh.
Azini si kubaya lakini si mbona huyu mzai hakutaki?
Wewe usijali, watu change.
Watu change.
Eh.
Ama ufanye aje bro? Si utafute tu mtu wa dini yako, wache tu kuzunguka huku ukitaka dini zote. Yaani hakuna yenye hujajaribu, hii ndio imekataa.
Sasa dini na mapenzi ni wapi na wapi?
Ah, si ati niko ubaya.
Eh.
Wewe unaona kama mzai wake anaweza kubali mtu kaa wewe?
Kwani niko na nini?
Ai, si wewe ujiangalie.
Anataka tumtusi, tuseme aseme tunamtusi.
Useme tumekutukana.
Sijui tume nini. Hawa ni wenye wajiangaliangi lakini hatuwezi kujudge.
Ah, nyinyi mlikuwa na maneno. Mi naamini miujiza bana.
Ila si maneno, tuambie tukutafutie msichana. Wacha
Ah, nyinyi nipatieni hiyo so nikakunywa chai alafu tutaongea.
si unaamini miujiza? Siache hiyo miujiza ikutafutie so.
Acha ikutafutie sojo sasa wewe tutakusaidiaje? Anataka msichana yellow yellow.
Eh?
Okay.
Mimi si yogurt.
Mimi si yogurt.
Mm.
Sasa ubaya hapa sioni kama kuna mahali tutapata yogurt. But usijali. Hiyo ni kitu less. Next time hata sitaki tukue mahali kama hapa. Nitakupeleka kwa hoteli. Unataka nikupeleke kwa hoteli gani?
Hoteli. Unajua tu mwenyewe kufika hapa nimejiba.
Si tutatafuta hoteli ya na huko mbali.
Hapana. Unajua issue si hoteli iko wapi. Issue unajua sasa pale niko already nimejiba. Niko na curfew.
Na sasa hata ndio nilikuwa nataka tuongee kuhusu hiyo.
Mhm.
Si unadai unanipenda?
Mm.
Sasa nini nini?
Eh.
Na mimi unajua nakupenda, hatuwezi ishi hivi. So hao watu wako na maisha yao, wanaishi maisha yao, hata sisi tunafaa tuishi maisha yetu. So mimi nilikuwa na hii idea, mbona tusihamie mbali? Twende place mzae wako ajui, place hakuna watu wanatujua, alafu tuishi tu life yetu.
Eh. Lakini na sound risky aje
Tuhamia tu mbali. Hao watu, si mzae wako anaishi maisha yake, si ameishi maisha yake.
na familia yangu.
Pia tutafanya hivi, tutaenda tukikaa huko, tukikaa kama 3 months hivi ama 6, watakuwa washazoea imehappen. And then sasa unaweza kukiwa visit.
Ina sound too risky.
Najua life, kwa love lazima pia urisk.
Hiyo maybe unipatie time nifikirie sasa.
Nataka time kiasi gani?
One week.
One week, yes. One week ni unafikiria. Ama fanya hivi, sitakupeleka mbio sana. Wende ufikirie, alafu Wednesday unipatie jibu.
Ni sawa.
Iko sawa?
Mm.
Eh bana, lazima tuishi maisha yetu bana, kwani tutakaa maisha yetu mpaka lini? Si ndio?
Mm. Alafu na yogurt. Unasemaje?
Ah, yogurt, hizo utakunywa yogurt tu. Usijali, hizo utazikunywa. Yogurt utakunywa sana.
Sasa nikuulize, hizi ngoma na vile zinakuanga tu kalikali. Ni binadamu kweli ama ni AI?
Mi sijui, lakini unaona hizo lyrics ukizisikiza una relate like lyrics ziko sawa, lakini ukianza kusikiza instrumentals na vocals kidogo haziendanishi, zinakaa tu AI.
Hey, labda mtu tu anaandika hizo words and then anaachia AI igenerate hizo vitu zingine zote beats.
Hadi nilisikia kuna app kaa hiyo, unaekanga hizo vitu alafu wanakuletea wimbo ikiwa complete.
Aha.
I think kuna app kaa hiyo. Aya, ni Jamoh.
Eka loudspeaker.
Hello.
Hello,
Yeah.
Mwasi ni aje?
Poa sana Jamoh, rada?
Uko fiti eh?
Mm.
Eh, nilikuwa nadai unifanye ka favor kamoja.
Favor?
Eh,
Eh.
si ufanye hivi.
Mm.
Aki si kama uko na 10K hapo, si unitumie alafu nitakusort kabla end month.
10K.
Eh,
Shida ni gani?
wacha nikikuja hivyo tutaongea, but for now please naomba nitumie tu 10K alafu I promise nitakusort kabla end month.
Mm. Wa, sawa. Ebu nipe 10 minutes nione kama nitapata.
Okay, sawa sawa, thanks eh.
Mm. Jamoh anaweza omba 10K.
Okay, labda akuwe kwa shida, lakini hata kama 10K ni pesa mob.
10K ni... Kwanza unajua mimi sijaona Jamoh akiomba pesa. Kukopa pesa?
Ha, anaweza kuwa ako kwa shida by the way, lakini 10K.
Shida inaweza kuwa nini sasa?
Sijui. Sio ndo amepigia.
10K, 10K ni do mob.
Fikirianga, ungemwambia hata cha sina nitakupea half, hiyo half ingine ujitafutie.
Na kama anataka pesa mingi ameomba mtu mwingine.
Sana nitegemee hiyo 10K.
Si poa kukubali haraka hivyo hata wewe.
Lakini si ni beshte yetu.
Beshte yako.
Acha tuone tu kama nitapata hiyo 10K. Nikipata namtumia.
Mtumie utapata. Wewe uko unakuanga na pesa.
Lakini si ai Jamoh. Ha? Sijui, acha nione kama nitapata.
Ndio remote.
Sasa manze wewe rada ni gani? Mbona tuko hapa?
Buda. Nilikuwa nakuchapia tusafishe hii mtaa. Sasa hata hakuna form.
Sio kwanza nilikusho kwanza tuule sanse rada yako.
Mbona bonga ni kama ni rahisi bana? Huu ni
Hapa hivi kuna kitu ngumu.
Hiyo ndo shida yako. Wewe tulia tupange, kuna hapa shughuli zinatokea hapa sasa hivi.
Wewe ni hadi nje hata ina watu.
Buda, kwani hao ni kina nani wanapita hapa sasa hivi?
Hata kuna mademu warembo hata tunaweza pora tupate do.
Hiyo ndo shida yako, tunabonga juu ya madema ama juu ya shughuli bana.
Wewe ni mimi niko kutu sina pesa, unataka nifanye?
Sasa hiyo ndo buda, ukimix kutu na shughuli sasa tutapigaje shughuli?
Wewe nini nimesota hadi akili. Wewe manze wewe fanya job ya haraka.
Tulia.
Wewe manze hapa hivi. Hakisha dada ni gani?
Kumbuka ule mzao ile time ule wa KDU.
Kale ka BM.
Yeah man.
Ni ame call. Chukua menjes, chukua menjes.
Hello?
Halo. Kuna kazi nataka unifanyie.
Yes. Yeah. Tupatane wapi?
Tupatane Adams.
Haina mambo. Sawa.
Dada, una kizungu mingi ya Wapi?
Ni shughuli. Come. Come.